Ndio ujue yule mtoto ana nyota.
Hatari.
Tetema mama, tetema tetema. Mwache mdogo wangu kawa bilionea. Na yule sasa hivi ndo atakuwa yeye ndo bingwa duniani Afrika Mashariki na Kati yule pale.
Rayvanny.
Huyo ndo sasa ndo kumsimulia. Usifanye mchezo, huyo ndo kaifanya nchi michangamka imejulikana Ulaya. Nani? Wewe mwenyewe unajua mambo nani kafika huko? Hebu ache bwana hizo.
Bwana Dotto, bwana watoto hawakujua Rayvanny sasa hivi project zake ambazo kwa akiziachia, wewe umekuwa ukisupport sana kazi zake. Labda tuambie vitu gani ambavyo umeshazungumza na Rayvanny ambaye anategemea labda.
Tuna vitu vingi tunazungumza na tuna vitu vingi na tuna ngoma nyingi za kutoa. Sawa? Mwakani. Tusubirini mwakani muone. Mwaka tushaumaliza huu. Angalieni mwakani tunafanya jambo gani kubwa. Sawa. Kwa hiyo vitu hivyo havitakiwi kuongea kwa sababu mtoto anaweza, ni brandi kubwa na dunia inamtambua. Na watu wanasubiri waone Rayvanny anafanya nini. Kwa hiyo hatuna maneno maneno.
Kuna baadhi ya comment ambayo alitoa Baba Levo kuhusiana na industry ya burudani, akasema kwamba sasa hivi yeye ndo maybe ndo mtu ambaye ana mafanikio.
Usinitajie mtu mjinga mapua huyo bwana. Ana mafanikio gani sasa? Kwanza ukija hapo usinitajie watu kama hao. Fuata ulichokifuata, sawa? Yaani utanichefua, kwanza ushanichefua. Unanitajia mtu duniani anaongoza kwa uongo.
Lakini amekuwa na endorsement mbalimbali.
Ipi? Hata maisha yangu hayafikii. Yeye angekuwa na ili hapa angeliposti mwaka mzima. Kaninunulia tajiri ili hapa tumenunua juzi Isa na natembelea mimi. Na hujaniona kuniposti wala sio nimesema kaninunulia tajiri yangu Isa. Na ndio kwanza tunaliuza, tulitaka hata likae hapa, linaziba nafasi. Ndio ujue sisi ma influencer afu si ndio wadau wakubwa. Ili hapa dude, hela kibao ili, mabilioni ya hela ili hapa. Dude ili hapa hivi. Ili hapa dude. Tunalichezea. Yeye angiruka hadi juu na tumbo lake kapa kachala embe. Kuonyesha watu anajizalilisha. Mtu una familia watoto wa kike unaonyesha mtumbo wako wa nini? Wewe una akili na mapua yako kadonge la sabuni. Usinielezee mtu mjinga kama yule. Ili hapa dude na tunaliuza linaondoka leo leo. Elewa.
Hata fulani.
Tena serikali ndio itasimamia mama Kizimkazi, si yenyewe raia mje. Sababu mtu mtumishi ana sawa yuko upande wa pili kule. Leo ndo nimeeleza kwa sababu mmeng'ang'ania.
Bwana tajiri, kuna project zingine ambazo unafanya, nataka kujua zaidi, unaweza kwa inform watu.
Project ambayo tunafanya nyingine tunadili na hizi samani za ndani, hizi furniture. Ndo official sana tunadili nazo hapo, lakini pia sisi ukitaka masuala ya nyumba na nini unaweza ukatucheki tukakufanikishia vizuri zaidi. Yeah.
Mmekuwa biashara ya nyumba na furniture kama vile mmea kidogo nyuma tofauti na biashara ya magari. Kwa nini? Au mwezeka pembeni?
Hatujaweka nyuma. Unajua sema biashara ya furniture na nyumba haitaki matangazo mengi, imejitosheleza. Kwa hiyo wateja wanajua watu wakitaka kitu fulani inapatikana wapi.
Yaani kwa yule anaojenga lazima ajue anataka furniture. Acha kumchosha tajiri. Hemu. Yule anaojenga nyumba lazima anunue furniture. Wewe utaenda kunya bila maji kuchamba. Hemu ondokeni, mshaishiwa maneno.
Bwana tajiri, tumalize.
Vipi bwana?
Mimi na swali moja kwa tajiri.
Eh.
Tajiri, umekuwa unamtumia Isa kama moja, amini kwamba Dotto Magari kama moja ya watu ambao wanakuletea wateja kwa zile kauli zake.
Ndio.
Kuna watu wanavutiwa sana na staili yake.
Yeah.
Labda wewe unaweza ukasema kwamba kitu gani ambacho kimekuvutia kwa Dotto Magari, hilo cha kwanza. Alafu cha pili, wewe unamfahamu Dotto Magari kuliko wengine ambao wapo nje ya ofisi.
Yeah.
Kitu gani ambacho wewe unakijua cha upekee ambacho watu hawakijui?
Cha kwanza, kwanza hapa naanza na wasichokijua. Wengi wanajua Dotto analewa, unajua pombe. Ni kitu cha kwanza wasichokijua, Dotto hanywi pombe yoyote kabisa yani. Hilo ninawaambia.
Sio mnywaji kabisa.
Yani kabisa. Na cha pili, Dotto mimi namfahamu siku nyingi sana. Yaani mimi nadhani ndo mtu kuna watu wa mitandaoni, mimi ndo mtu wa kwanza. Unajua mimi ndo mtu wa kwanza kuanza kuposti maneno yake tukiwa ofisini na kuyapeleka kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni mtu ambaye namjua zamani sana kuliko yote kwenye mitandao ya kijamii. Miaka mingi nyuma tumekutana naye. Kwenye biashara yetu ya magari kabla hata hajawa influencer.
Huyu nilikuwa naendaga kuchukua maokoto Tegeta. Nasikiaga tu Isa tajiri. Nikienda kwenda mkuta mtu mwenyewe afanani na hela. Lakini mwisho wa siku nikaja kuzoea kwa sababu hela ndo ananipa yeye mpaka jioni. Kwa hiyo ni hivyo. Sawa. Haya hao wengine mapua matajiri yao tutakuwa sio wamewajulia wapi. Lakini huyu nimemjua mtu mmoja anaitwa Isa Tajiri Tegeta nzima, lakini ukimuona huwezi kuzania masofa yake. Ndio kwenda naokota nauli naokota nini. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa
Yaani Dotto, sijaona IST kwenye chef hapa.
Samani. Hapa tunauza magari ya kifahari. Hivyo vibunju viko kule hadi ya pili. Kama ukiforce labda una shida sana, tena umenilazimisha na kutia huruma, ndo nampa kijana akakuonyesha.
Kwa hiyo wenzangu na mimi wale ambao wanajitafuta.
Samani, wakaanze maisha huko.
Hapa ngoma yanaanzia
Hatutaki vigari vya wanafiki kama kina Mapua, ISTs kama Mapua tu mnafiki. Kutwa inasemwa na watu vibaya.
gari ambazo zimeenda shule.
Sijui, wewe unaona zimeenda shule, zinaongoza kupeleka watu kwa waganga.
Bwana tufunge basi Dotto Magari. Nini ambacho unaweza kuambia Watanzania na wapenzi wa burudani?
Watanzania mje kwa wingi, tunavunja vunja magari na kila kitu. Lete za zamani tunakupa jipya, lete jipya tunakupa jipya lingine. Maisha yanaendelea, ndo biashara zetu. Hatujinadi sio kina nani wala sio mtu kaja, si kila siku tunauza.
Sisi kama nyie mnaposti posti uongo, si nani nani kaja, si kwenda, si shida zetu. Sawa, si kila siku tunauza. Na hatuchezi na mitandao kama nyie mnaona labda mitandao ndio inakuingizieni. Si mitandao ikija ujue bahati mbaya kama hivi. Nyie watu kama waandishi wa habari walivyojazana mkiwaita labda shangazi yako kafa. Lakini hao wamekuja kumhoji Dotto Magari na Issa Tambuu. Yaani wanapenda kwa sababu watu wengi wanasubiria duniani kwenye mitandao saizi asubuhi Jumatatu wamekaa. Nini kimetokea kwa wafanyabiashara wa magari kama sisi mastaa kubwa? Wewe ushai kufuatwa Mlimani City na media kama hizi? Wewe ukifuatwa na media kama hizi umeonga hela. Sasa sisi mtu wa rushwa ndio unatakiwa wewe. Na kuhujumu uchumi. Na hapa ipo. Lakini hao wanakuja masaa 24. Yaani hao akija ushanunua kwa hela nyingi, bajeti yako ya leo ya kula siku tatu. Lakini hapa wamekuja kwa influencer Dotto Magari. Wadogo zangu nakupendeni na hapa ipo, mkija mjipangage sawa. Nashukuru sana bila kusahau Mr. Pop, bingwa wa kutengeneza suti zote duniani na hatushoboki na mtu. Wewe nenda kwa yote unaomjua wewe. Sijui nani nani ana jina, wewe nenda kavae suti zako za kuwasha za kunuka mafuta taa.
Amfikii Mr. Pop, amfikii Mr. Pop.
Wewe angalia vitu hii. Dotto nimebrandiwa, nimebadilika. Uni tena majinsi yenu hayo kama wasakaliziki. Sivai vitu hivyo. Ni vitu vya waheshimiwa tu.
Tambuu ndo kiboko yao.
Si kiboko yangu, ni tajiri yangu, kiboko yangu. Yeye mwenyewe ananiogopa mimi.
Kiboko yao.
Yeye mwenyewe ananiogopa mimi. Anaona Dotto time yote akiondoka anakufa njaa. Kwa hiyo hapa nina mkataba mkubwa mpaka amlikiama. Ah, kwendeni.